So, ikawa kama mfano, leo niko katikati ya mamilionea. So leo niko katikati ya mamilionea. Wewe ni milionea. Niko katikati ya watu wenye afya njema. Wewe uko na afya njema. Niko katikati ya watu ambao wamepokea promotion. Wewe uko na promotion. Pigia tu Yesu makofi. Niko katikati ya watu ambaye historia yao ishabadilika. Yeah, historia yako imebadilika. Haleluya. As long uko supernatural. Hii mwezi wa tatu nilisema ni mwezi wa watu kujenga. Na mpaka sasa hivi kuna watu tayari washanunua maploti yao already sahi, mashamba yao washanunua. Tuseme tu amen. Na sasa hivi nikiongea na wewe, kuna wale tayari wameanza kujenga. Chenye Mungu ameanzisha lazima amalize. Haleluya. Hautaanza kujenga ufikishe katikati. Neema lazima ikubebe mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu tu apigie Yesu makofi zaidi hapo. Nilisema hii ni mwezi ya kujenga. Na si nyumba kidogo vile unafikiria. Si nyumba room tatu. Ile baraka niliachilia ni room 7 kwenda juu. Kuna room yako, kuna sitting, kuna kitchen, kuna store yako. Tunasonga mbele. Kuna store. Najua wengi tumezoea chakula. Kuna wengine wanaweka chakula chini ya kitanda. Usijali, Mungu very soon anakutoa kwa hiyo aibu. Hata kuna wengine hawajui chakula inawekwa mahali kulala kwa meza hapo. Hebu uliza jirani, jirani chakula yako unawekanga wapi? Utaona anacheka. Mwangalie anacheka. Maana hajui. Haleluya. Hebu muulize tena jirani. Niambie kwa upole, chakula yako unawekanga wapi? Anasema wapi? Juu anijui. Anasema siaongee. Najua ukiongea sometimes ndio Mungu anatoa hiyo, anakutoa kwa hiyo hali. Lakini ukinyamaza, anasema anarudia juu ya nyumba. Kuna watu hapa Mungu anaenda kuwashangaza. Kuna watu hapa Mungu atakushangaza mpaka ile wimbo itakuja tu kwa kinywa yako ni ile sijui. Bwana Yesu asifiwe. Na nilinena la Sunday na Mungu ameniambia nirudie leo kwa hii madhabahu. Nirudie leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Tuko, nisikize, tuko siku kidogo tuingie mwezi wa 4. Before tuingie mwezi wa 4. Haleluya. Kuna mlango Mungu anafungua. Kuna mlango Mungu anafungua.
Watu wa imani wako hapa hivi. Kuna mlango Mungu anafungua. Kuna mlango Mungu anafungua. Kuna mlango Mungu anafungua. Kuna mlango ambao Mungu anafungua. Kuna mlango Mungu anafungua. Kuna mlango Mungu anafungua. Kuna mlango ambao Mungu anafungua. Mlango ambao haukudhania kama inaweza funguka siku moja. Mlango ambao ulijaribu ikashindikana. Hiyo mlango, hiyo mlango. Mungu anafungua mlango. Mungu anafungua mlango. Mungu anafungua mlango. Mungu anafungua mlango. Kuna mlango wa ndoa inafunguliwa. Kuna mlango ya watoto inafunguliwa. Kuna mlango ya heshima inafunguliwa. Kuna mlango ya huduma inafunguliwa. Kuna mlango ya promotion inafunguliwa. Kuna mlango ya viwango vingine. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango. Kuna mlango inafunguliwa. Kuna mlango inafunguliwa. Kuna mlango inafunguliwa. Sema amen, sema amen. Sema amen. Kuna mlango inafunguliwa kwenye mkono wa kulia, kwenye mkono wa kushoto, kuna mlango inafunguliwa. Kuna mlango inafunguliwa. Ukigeuka hivi, kuna mlango inafunguliwa. Ukigeuka hivi, kuna mlango inafunguliwa. Ukiangalia hivi, kuna mlango inafunguliwa. Ukienda hivi, kuna mlango inafunguliwa. Kuna mlango inafunguliwa. Kuna mlango inafunguliwa. Kuna watu hawajaipata kazi. Kuna watu hawajaingia kwa ndoa. Kuna watu hawajaipata promotion. Ni miaka 20 wamekaa kwa kazi na hawajaonekana na boss. Hawajaonekana na boss. Kuna mlango inafunguliwa. Sahi sahi. Sahi hapa hivi. Kuna mlango inafunguliwa. Kuna mlango inafunguliwa. Kuna mlango inafunguliwa. Kuna watu hapa zaidi ya 30 kwa simu yao itaingia maujumbe. Hapa hapa. Ile masaa nitaingia kufundisha itakuwa inaingia tu. Tukiingia masaa ya ushuhuda, angalia simu yako ili utoe ushuhuda. Yaani hatuwezi maliza hii ibada kabla hujatoa testimony. Testimony, testimony. Testimony, testimony. Pigia, pigia Yesu makofi. Kama uko hapa uende ikawa hauelewi chenye nasema, nitarudia mpaka uelewe. Ile anointing ilikuwa hapa on Friday. Iko hapa hivi. Kwanza leo ni mara kadhaa. Mara kadhaa. Huyo ndugu aliingia hapa after maombi. After kumwombea, baada ya dakika kama 10, wale ambao walikuwa Friday. Siongei mambo ya kanisa lingine, naongea mambo ya Friday. Akaitiwa kazi na akatoa ushuhuda.
Inawezekana sasa hivi vile nimenena, inawezekana uanze kuona hiyo mlango ikifunguka. Inawezekana, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sema inatendeka, sema inatendeka, sema inatendeka, sema inatendeka, sema inatendeka. Kuna wengine walinyang'anywa ndoa. Nataka kuongea na hasira, sababu hiyo ndoa ilikuwa ni yako, ulinyang'anywa na shetani. Shetani hataki watu kwenye wakiheshimika, na huyo shetani Mungu wangu iko juu ya kichwa yake. Kabla haijafika jioni leo, kabla hajatoka kwa hii ibada, kuna wengine connection ilipotea kwa ndoa, mwenzako amepotea, apigi simu, atakutafuta. Tulia tu kwa ibada, tulia kwa ibada, atakutafuta hapa kwa ibada. Nataka tu vile ninaongea, relax, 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 sikuwe na mbio, inatendeka. Relax, nataka tuwe na imani peke yake, sababu chenye naongea Roho wa Mungu anaweka muhuri. Chenye naongea ni mambo ambayo yako na uhai, neno la Mungu iko na uhai. So hiyo connection ya ndoa nimefungulisha. So zile ndoa ambayo shetani alifuruga, hiyo ndoa wanarudisha. Inua tu mikono yako juu, elekeza kwenye madhabahu. Nasikia uchungu mwanangu, ukiishi maisha unaishi, na siku moja ulikuwa na chako, ulikuwa na mali yako, kazi yako ukanyang'anywa, ulikuwa na pesa yako ukanyang'anywa. Kuna wengine mpaka walikuwa na plot wakanyang'anywa. Kuna wengine walikuwa na pesa wakanyang'anywa. Yaani wewe kila wakati unapata na kunyang'anywa. Kuna wengine mpaka wamenyang'anywa ndoa. Leo tu mikono yako juu. Sasa hivi Mungu anaenda kukutetea. Neema hii madhabahu inaenda kukutetea. Lazima upokee haki. Lazima upokee haki. Lazima upokee haki. Chochote chako ulinyang'anywa. Ulinyang'anywa ukiwa unajielewa, ama kupitia madawa ukarushiwa madawa ukafukuzwa, shamba ikachukuliwa ama ploti ikachukuliwa. Kwa njia yote ninaamurisha chochote chako kilipotea. Kuna wazazi wengine wamepoteza watoto. Tangia mtoto wako apate kazi, haolewe, akuwe mkubwa, amepotea, hajawahi rudi kwako, hajawahi rudi nyumbani. Kazi yako kama mzazi ni kulia, mwanangu atarudi lini? Nanyoosha mkono wangu wa kulia apostolic kwa maisha yako. Nanyoosha mkono wangu apostolic ya kulia kwa maisha yako. Chochote yako ilichukuliwa kwa njia yoyote, ninaamurisha kwa jina la Yesu ianze kurudi, ianze kurudi, ianze kurudi. Kuna wengine ufahamu ilichukuliwa, kuna wengine pesa ilichukuliwa, kuna wengine ndoa ilichukuliwa, Mimi sisemi irudishwe, ninaongelesha na hiyo mali yako irudi. Naweza ongea na hiyo shamba yako irudi. Naweza ongea na title deed yako ambayo ilichukuliwa irudi. Naweza ongea na hiyo nyumba yako irudishwe. Naweza ongea na pesa yako irudi. Kwa hivyo kila kitu yako ambaye ilichukuliwa na adui kwa njia ambayo hukuelewa, ninaamurisha irudi. Irudi. Mara ya kwanza irudi. Mara ya kwanza Herode, mara ya kwanza Herode, mara ya kwanza Herode, mara ya pili inarudi Herode, Herode, mara ya pili, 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 manyumba zirudi, ndoa zirudi, maombi irudi, maono irudi, shamba yako irudi, masomo ya watoto irudi, documents yako irudi, maisha yako irudi, kila kitu yako irudi. Mara ya tatu ya mwisho, mara ya tatu ya mwisho. Chukua, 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 chukua chenye ilipotea, chukua. Anza kuchukua, anza kuchukua, chukua, chukua. Chochote chako kilipotea ndio hiyo. Anza kuchukua, ndio hiyo, ndio hiyo. Chukua, chukua, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Chukua, chukua, chukua. Ramatajarabataba, shabatarabazia, elataraba, esha. Chukua, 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 ndio hiyo. Take it, take it, take it, take it. Take it, take it, take it. Take it, take it, take it. Take it, take it, yako ni yako. Chukua mwanangu, chukua. Chukua, chukua. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Chukua, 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 chukua. Chukua bado nangoja uchukue, chukua. Ta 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 pa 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 pa. Ta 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 ta. Chukua, chukua. Chukua, chukua, chukua. Sema nachukua, sema nachukua, sema nachukua, sema nachukua. Chukua ndoa yako, chukua ndoa yangu, chukua ndoto wangu, chukua mume wangu, chukua pesa yangu, chukua ndoto wangu, chukua, chukua, chukua. Nasema chukua. Sema nachukua. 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 Sema nachukua manyumba yangu. Sema nachukua maisha yangu. Sema nachukua kila kitu yangu. Sema nachukua chochote yangu ilipotea. Nachukua, nachukua, nachukua. Nachukua, nachukua, nachukua. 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 Chukua, chukua kabisa, chukua, chukua. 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 Kwa jina la Yesu naomba tuseme amen kwa sauti. Pigia Yesu makofi tena. Yeah, sasa nina furaha ndani yangu sasa. So naona ile kitu ulipoteza ndio hiyo umechukua. Ndio hiyo umechukua. Gari ambayo ulipoteza ndio hiyo umechukua. Kuna wengine wakikaa hivi hawaoni chochote kwa mkono, lakini mimi naona kifunguo ya gari tayari imerudishwa kwa mkono yako. Kifunguo ya gari imerudishwa kwa mkono yako. So, nini unangoja kusikia? Chenye unangoja kusikia, wale maadui walichukua Vitu yako watakimbia kwako wakiomba msamaha. Watakuja kusema sisi hatuna amani, chukua yako. Imetendeka kama unaamini. Imetendeka. Ule mtu ako na pesa yako akasema nimekuja nimekurudishia pesa yako. Ule mtu ambaye alikwamilia kwa ndoa yako, mume wako anarudi kwako. So anapokuja msamehe, msamehe.